Hii ni taasisi, Halmashauri ya Jiji la Tanga ni taasisi miongoni mwa taasisi nyingi za serikali zilizoko chini ya serikali kuu na ni mamlaka kamili, mamlaka ya serikali za iko chini ya mamlaka ya serikali za mikoa na serikali za mitaa. Tumepata tuhuma kwamba tumenunua mitambo hewa ya shilingi bilioni 1.6. Tumetuhumiwa kwamba tumenunua mitambo hewa ya bilioni 1.6, na bahati nzuri tuhuma hizo ziko kwenye maandishi na ziko kwenye sauti na zimesharekodiwa. Aliyetutuhumu yupo na anajulikana. Bahati nzuri kaimu mkurugenzi ni mwanasheria. Kwa hiyo nikuelekeze uchukue hatua madhubuti ya huyo mtu kutusafisha mbele ya sheria, athibitishe pasina shaka kwamba halmashauri imenunua mitambo ya bilioni 1.6 hewa, aithibitishie jamii ya Watanzania na jamii ya watu wa Tanga kwamba halmashauri ya jiji la Tanga imenunua mitambo ya bilioni 1.6 hewa ambayo haipo, aithibitishie jamii. Na akishindwa kufanya hivyo, basi hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria kwa kuichafua halmashauri na kuchafua viongozi wa halmashauri na kuonesha kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha ya serikali na fedha ya wananchi wa Tanga na fedha ya Tanzania. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vitaenda sambamba, vitaenda kinidhamu ndani ya baraza, lakini vitaenda kisheria kwa sababu tumechafuliwa nje. Wanasheria mtafanya consultation kwamba which is which, tunaanza na kipi tunamalizia na kipi, mtashauriana na mwenyekiti wa kamati ya maadili. Lengine ni la kwangu binafsi ambalo nalo pia nawasiliana na wanasheria, ambalo wanasheria wangu nao watachukua hatua. Hilo la kwangu binafsi la udhalilishwaji, utumiaji wa lugha mbovu kwangu binafsi ambayo imenidhalilisha mimi na familia yangu. Kwa hilo nalo litakwenda atipaa. Tunachotaka ieleweke kwamba kila Mtanzania ana haki mbele ya sheria. Waingereza wanasema knows all what you say, don't say all what you know. Kila unachokizungumza watakiwa ukielewe unakizungumza, lakini usizungumze kila unachokielewa, kwa sababu kila mtu anaelewa vitu vingi tu, lakini hatuvizungumzi, na tunajua wapi pa kuzungumza na kwa sababu gani uzungumze, na huyo unayemzungumzia ili apokee nini, na baadaye akupe mrejesho gani. Sasa hili lazima liwe somo kwa watu na kwa jamii kwamba sio kila mtu anaweza kuzungumza kila anachokitaka kwa mtu yoyote, na ndio maana kumewekwa sheria, kumewekwa katiba ya nchi, kumewekwa sheria, kumewekwa kanuni, kumewekwa miongozo. Tanga Jiji ni taasisi kubwa na iko kwa mujibu wa katiba ya nchi. Sasa na mtu anapochaguliwa kuwa meya ama naibu meya au mkurugenzi, amepitia michakato mbalimbali na ameaminiwa, na unapomdhalilisha maana yake umedhalilisha mpaka zile mamlaka zilizokuwa juu yake, na umedhalilisha baraza zima lililokuwa na imani na yule mtu liliyemchagua. Sasa hili hatuwezi tukaliacha likapita kimya kimya. Na ubabe, nguvu alizokujalia Mwenyezi Mungu, hizo ni za kwako wewe na ni karama za Mungu alizokupa, lakini sio kutumia vinginevyo. Kwa hiyo hili nalo tutalifanyia kazi kwa maslahi mapana. Chama wao wametupa maelekezo, sisi kama tunapeperusha bendera za chama, na wao watachukua hatua zao, kwa sababu sisi chama ndio walezi wetu, ndio wasimamizi wetu, ndio waangalizi wetu. Na bahati nzuri ni kwamba vitu vyote hivi viko kwenye maandishi na vitu vyote hivi viko kwenye rekodi. Tushatengeneza USB nzima ambayo imechukua rekodi zote.
Ndugu mstahiki meya, sasa hivi kumezuka tabia na mwenendo wa viongozi. Tatizo hilo kwenye chama tunalo, lakini nimeona sasa linakuja kuambukiza na kwa waheshimiwa madiwani, la matumizi mabaya ya mitandao.
Zangu wa diwani, tunataka tukumbushane, nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Tunazo sheria za cyber crime, lakini TCRA na wenyewe wana sheria zao, lakini na sisi chama tuna sheria zetu au kanuni ambazo zinatutaka tutumie matumizi mazuri ya mitandao. Sisi chama tunasema kwenye kanuni zetu za maadili na uongozi, nasema kuwa mtu anapoingia kwenye kikao haruhusiwi kurekodi kikao, lakini haruhusiwi kutoa mambo yanayoendelea kwenye kikao bila kupata ruhusa ya viongozi wa chama. Lakini nadhani na nyinyi pia mna taratibu zenu kwenye mabaraza au kanuni za halmashauri kuwa ni nani anapaswa kutoa taarifa ambazo ziko sahihi. Ndio maana kuna vyombo nadhani na idara ya habari na nini na nini na nini ambayo yenyewe inaruhusiwa kutoa habari ambazo tayari serikali au jiji mmezihariri vya kutosha. Kwa hiyo mwenyekiti na ndugu mstahiki meya, nitaka nikumbushe hilo kwa sababu nimeona kuwa sasa huu sasa unakuwa kama ni mtindo wa Tom and Jerry, kuwa watu hawajitambui, wanatoa maneno yasiyofaa ambayo yanakwenda sasa kwenda kukigharimu Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi.